Mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu bana. Tupo na huyu mama, Mama Salama. Mama kuchungulia mbele kidogo, anaangalia alafu anakuja na kutonya. Akishakujuza usipokuwa makini na kula kwako. Mama Salama bana, hati ya nyumba.
Niambie.
Hati ya nyumba, hati ya nyumba bana.
Nikiongeaga naambiaga jamani, umbea wangu unamaanisha sinaga umbea wa ugaigai.
Mm. Mm. Mm.
Sinaga umbea wa kudonyoa kuacha.
Mm.
Umbea wangu nikiongea naongea umbea wenyewe afisho.
Mm.
Si mnanielewa?
Mm.
Yaani mimi sina umbea wa kunyapia nyapia, umbea huo sina.
Mm.
Uongo zambi.
Mm.
Sasa mimi ninavyoelezea kitu nakielezea kitu chenyewe. Kwa mimi jamani nimewaelezea, nimwambia siku ile Latifa kaagi mahali bila jambo.
Jambo.
Anapopatana na hela utasema kazaliwa nje ya benki. Sio, unanielewa nikisema hivyo? Kwa mimi nilijua Latifa kaagi mahali bila sababu. Na mbaya zaidi kuna dalali alimfuata. Umeshanielewa vizuri kwamba mimi nauza nyumba sio nini, lakini hiyo nyumba sio hapo, unaona nafuata mwanasheria. Yaani nikatafuta mpaka mwanasheria yule mtoto ujue kajipanga.
Mm.
Labda kweli hajapo kutebahali, lakini kihivi hivi nyumba inayeyuka hii. Na kwa nini inayeyuka? Na mpaka sasa hivi kashaanza kutafuta hadi waganga.
Mm.
Sema sasa kunifuata kuniambia nimpe information nyingi za mbalimbali zenye hekima za maana hawezi.
Mm.
Lakini yani anatafuta mpaka waganga ili mradi
Kwamba mpaka saizi anatafuta waganga. Mm.
yani anavyosema nasi anamjua mama mkwe wake alivyo kiskwambi. Kwa hiyo anajua kabisa sheria za mama mkwe wake. Kwa hiyo naye ndio maana anafanya makusudi. Yaani anamkomesha.
Kwa hiyo ni mwendo wa kukomoana tu. Ah, sasa inakuwaje? Maana kwanza na tuanzie hapo, anatafuta waganga ili iweje?
Latifa anatafuta ganga ili iweje tena jamani, wewe baba mbona maswali yako mazito?
Mm. Sababu ya nini kutafuta waganga kati madalali wapo watauza tu?
Ili anamjua huyu mama sheria zake ni mirogo.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Anaijua kabisa huyu mama anapatana na kuloga.
Mm.
Kwa hiyo anamuai. In short anamuovertake. Akitaka kuloga ina maana ashindwe kwa sababu kazamilia.
Kadhamiria.
Kazamilia kufanya hili jambo Latifa.
Mm.
Akidai kwamba anataka matumizi ya mwanae. Je, nami narudi kwake Latifa tena kumuuliza swali la kizushi tu kama atapata ujumbe wangu.
Mm.
Hiyo hela itaweza kukizi ada mpaka mtoto akula?
Inaweza kakizi bana.
Au ni madhalilisho?
Ukiuza nyumba milioni 100
Hamna nyumba ya milioni 100 huko wewe. Huko Uswahilini.
analalamika mnamdharau sana hii nyumba, mnaidharau sana nyumba yake bwana.
Kiona nyumba ya milioni 100.
Hata kiwanja tu basi, tuseme nyumba ni gofu, kiwanja tu.
Kwa sababu iko barabarani, labda anaweza akabahatisha.
Mm. Sasa inakuwaje?
Hata 15.
Labda nikuulize swali, wewe Latifa umeishi naye muda mrefu hata kabla hamjakosana. Aliwahi kukugusia kwamba mimi nikipata nafasi ya kwenda kwa yule mama nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi?
Hapana.
Mm.
Sababu anajua mimi friji langu bovu.
Aligandishi.
Kwa sababu vitu vingi namfichiaga siri nyingi. Ila kuna vitu vingine kwa mtu ambaye amekaa kwenye maisha yake na nyumba yake, usinione nachekelea, mimi ni mtu mzima, lakini kuna saa hekima inakuja.
Mm.
Ni mtu ambaye alikuwa na maisha yake anayapambania. Leo ukasema ukamsaliti ukauze, pia haileti maana na wala sio tabia nzuri.
Mm. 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 Na kwa tunaweza kusema kwamba Latifa amemkosea sana mama Hassan.
Amekosea kwa sababu ni sehemu ambayo sisi tulijua amerudi, atatuliza akili yake, ataanza maisha yake akiwa kwenye mji.
Mm. Mm. Mm.
Ndio ni mji wa watu, lakini ni mji wao.
Mm.
Umeshanielewa? Ni mji wa watu lakini ni mji wao.
Kweli. Mji wao.
Kwa hiyo mimi nilijua maisha yake atakuwa hivyo.
Mm.
Ataendeleza maisha yake, atafanya maisha yake. Baadaye maisha mengine yaendelee, labda Hassan atakapotolewa, watakao wafanye vitu vya maendeleo na vya maana.
Mm.
Lakini naona anakuelekea yeye anabugi na hiyo hela, kwa sababu hela ni hela tu. Ambayo inayotoka ingi sio hela ya malengo.
Mm.
Kwa hiyo atalipa ada labda miezi yake 6, baada ya pale anamrudisha mtoto kwenye hustling, kwa sababu mtoto atakuwa hana maendeleo yoyote, hana kitegea uchumi chochote, na Latifa sio mfanyaji wa biashara, ni mtu ambaye anapenda tu kustay, kufanya starehe hivyo.
Lakini mm. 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 Mm.
Na maana ndani ya siku 3 hiyo hela atakuwa hana, atarudi pale pale.
Itakuwa imeisha.
Atarudi kutanga kwenye manyumba ya watu kuomba misamaha kila kukicha asubuhi. Sasa yale sio maisha. Kama atachukua akazungusha afanye biashara ambayo itakuwa inaleta faida na maendeleo mengine yaendelee, hapo nitampa big up.
Mm. Mm.
Lakini kama atasema aidokoe, aitumie, itamkosa.
Mm. Mm. Lakini kilio cha Latifa ni kwamba za ndani ndani anafanya kwa Faida ya mtoto wake.
Sijakataa na hata mtoto nimemzungumzia. Ila sasa je, utafanya kwa faida kweli? Basi bwana hataki upande mwingine, kama ingetosha angepata hata bodaboda la mchongo. Anunue lilete hela, hesabu kila siku. Na maana anapoleta hesabu, we maisha yanaenda. Unawezekana kulipa kodi, unawezekana kufanya nini hivyo.
Mama Salama bana, mshaipigia hesabu mpaka hela ya matumizi ya Latifa, ina maana kwamba nyumba inaenda kuuzwa sasa.
Nyumba inaenda kuuzwa tena. Latifa yuko serious. Latifa kamaanisha, ingawa mimi bado sijakutana naye hivi tukajadili hayo mambo kwa sababu sasa bado tunachengana. Ila dalali yule aloniambia na akaniambia na wewe kwenye kundi la udalali na kuweka kwa sababu ile shoga yako, na wewe ukiendelea kutafuta wateja na mimi naendelea kutafuta wateja. Kiukweli tatizo tu simu yangu kubwa sasa hivi na tatizo, kwa hiyo nawatafuta kwa njia ya kiswaswadu.
Simu ya kawaida.
Kwa hiyo nawapigia, nawafosi, nawabembeleza waje wanunue nyumba.
Waje wanunue. Lakini mwanzo ulikuja ukamsihi huyu mama. Huoni kama vile anakuwa na mashaka sana na wewe, yani anaamini kwamba labda
Ni angenisikiliza. Mimi mashaka na mtu, mimi naogopa mtu, siogopi dudu wala mende. Hiyo ndio protocol yangu ya maisha. Siishi unavyotaka wewe, naishi ninavyotaka mimi.
Kweli.
Ehe, na kama labda una support kubwa na mimi, ndio nitaishi unavyotaka wewe. Na sia pia hata kama kuishi unavyotaka wewe, pia usinipande kichwani kupitiliza, kwa sababu mimi sio mtoto. Ehe. Lakini katika maisha napenda kuishi ninavyotaka mimi, sipendi kuishi unavyotaka wewe. Hivyo ndo nilivyo.
Lakini Mama Salama, jinsi unavyoingia kwenye hili sakata, unavyoingia mzima mzima, kusapoti nyumba iweze kuuzwa, kwa upande wako huoni kama vile unakosea? Yule ni mzazi mwenzio. Mama Hasani na wewe wote ni watu wazima. Mnaona kama huoni kama unakosea kwa hilo?
Nacheka utasema na kudharau, lakini ninacheka kwa sababu yule mtu mzima jau. Unaelewa? Yule ni mtu mzima jau.
Jau.
Sasa siku zote mtu mzima jau unaenda naye kiutu uzima jau.
Hivyo hivyo.
Ehe, sababu nilivyomwambia angekuwa ni mtu mwenye akili zake labda niseme na mwenye kujielewa, alitakiwa siku ile aone umuhimu wa haya maneno ninayompa. Lakini alileta dharau. Na dharau zake ndo zinamponza.
Dharau zake zimemponza. Bana wewe. Kwa na wewe sasa nao unaamua kumkomoa sasa.
Sasa hivi mimi nabaki kumwangalia afanye dharau zake, atajijua mwenyewe na maisha yake.
Kwa hiyo hii ina maana kwamba siku zile angetulia akakufuata baadaye. Labda baada ya kumpa ujumbe kwamba kuwa makini na Latifa.
Hata kama mtu haupo naye karibu, lakini mfuate hata kinafiki basi. Bwana, saa zile kuna ujumbe ulinipa 1 2 3. Hem, nieleweshe kiundani. Alafu mimi ningemuelezea kiundani kama mtu mzima, najua angeelewa. Ushanielewa? Lakini yeye hakutaka hivyo, aliendekeza dharau akaiipa mbele, yani kwamba atajijua mwenyewe. Mimi endelea hadi kukombatiana juu. Haya, mtu kama mzima kama wewe unamfanyaje?
Wanapendana. Si unajua ni mtu na mama mkwe wake.
Hamna mapenzi. Wewe Latifa unamjua wewe? Latifa niulize mimi. Namjua kimatando mpaka makoko.
Sasa inakuwaje? Tunajua hii nyumba ni nyumba yenye matukio mengi sana. Ina vitu vingi sana humo ndani. Ni nyumba ambayo kiukweli mtu wa kawaida kawaida kuingia humo ndani inakuwa inaogopesha sana. Sidhani kama kuna watu wa kawaida anaweza akaingia mtu yote. Au saizi imebadilika hii nyumba.
Sijakuelewa, labda unieleweshe.
Ni nyumba yenye matukio. Unaweza ukaingia usione hata kikombe humo ndani.
Nakwambiaje?
Vinapotea tu.
Sio hata kikombe, hata nyumba yenyewe unaweza ukaja pia usiikute. Ila Latifa hajaamua. Akipanga kama nilivyokuwa nimemfikiria mimi. Hii nyumba ingeuzwa vizuri na hayo mauzauzau hayo. Hiyo siku nahisi mngekuwa live mazauzau nje na musika. Alafu nyumba ndo watu mwenye nyumba anaingia rasmi.
Kwa kumbe uwezo wa kuyaondoa upo.
Upo
Na ikawa nyumba safi kabisa.
kabisa na salama.
Kwa yale mauzauza yote.
Yaani kukawa hakuna malinjilinji wala majilenjile. Nyumba ikawa kabisa safi na salama na maisha mengine yakaendelea.
Kuna mtazamaji mmoja anakuambia Mama Salama, Mama Salama, Mama Salama amekuita mara tatu. Anamaliza anakuambia kwa hili mimi sikuungi mkono kabisa. Huyu mama unategemea ataenda kuishi wapi? Huyu yeye unamjibu nini?
Sasa wewe usoniunga mkono ndo pa kumchukua na kwenda kuishi naye. Kama wewe maana unayo mpaka umeongea hivi, na maana wewe unamiliki nyumba yako au unamiliki vyumba na sebule lake. Ukimchukua ukamlaza pale sebuleni haijakaa sawa hiyo. Saa nyingine msimlaumu mtu vitu. Hamtujui kwenye huu mtaa tutesa kiasi gani. Hamjui tumeteseka kiasi gani. Je, familia zetu zingine mpaka sasa hivi zimefeli. Mimi mpaka Salama kwanza kapata kazi, kaondoka kabisa nje ya hii Tanzania, nimemshukuru Mungu. Lakini unajua nimehangaika kiasi gani?
Kumfosia mwanangu achane na haya maisha hapa Tanzania.
Mm.
Hata kama ameenda kuwa beki tatu, lakini ana faida.
Mm.
Si unaelewa? Lakini nyinyi mnalaumu vitu ambavyo hamjui. Hebu pata picha leo, mchukue Mama Hasani mweke mtaani kwako.
Mm.
Alafu alete haya malinjilinji anatuletea sisi, alafu yakafanyike mtaani kwako. Utanitafuta mbona kwa jicho la pili wewe?
Watamchapa viboko.
Utake msaada wewe.
Mm. Lakini
Kwa hiyo vitu vingine msiwe mna comment vitu ambavyo hamjavielewa kiundani. Hebu commentini vitu vinavyoendana.
Lakini kuna mwingine anakwambia Mama Salama, ulipojua kuwa Latifa anataka kuuza nyumba na ulienda kumwambia Mama Hasani aachane na hizo haba, awe makini sana na huyu Latifa.
Na Latifa.
Anakwambia swali, kwa nini usingemfuata Latifa ukampa onyo kwa kumsihi kwamba hiki unachokifanya sio kitu kizuri?
Sheria inatakiwa kwanza sheria kwanza unatakiwa umstue muhusika.
Anakusihi, kwa nini usingeanza na Latifa ukampa onyo?
Aiwai kweli ile hati ipo. Si unanielewa?
Ndio.
Hicho ndio nilichokuwa nataka kwanza akitambue. Ina maana mama angekuwa ameificha muda, yote haya asingemkuta.
Mm. Mm.
Yaani ilifikia sehemu mpaka kafikia Latifa kashenda kashatoa kopi.
Mm.
Ili yule mama ya kumzuga pale ndani akamwekea kopi, sema yule bibi paa.
Mm.
Na hiyo kopi ndo aloifuata jana na hisi.
Kwa kafata kila kitu.
Ehe.
Mm.
Alimtolea kopi kuzuga. Alafu baadaye akaona kama mambo yasiwe mengi.
Mm.
Jana nilipokutana na mimi ndio kaja kutoa, kaja kuibeba na ile kopi yenyewe. Sababu alikuwa amebeba kibaasha.
Mm. Bana ukisikia Uswahilini kuna mambo, mambo yenyewe ndio haya sasa.
Na kuna vitu
Vituko vyenyewe ndio hivi sasa.
Uswahilini kwetu hakupoi. Yaani kila siku bampa tu bampa.
Yani kuna mtu analala kuchunguza mwenzake, jana amekula nini, leo atakula nini, kesho je?
Ukiwa una hela unabandika kisufuria unaiunguza, mwisho unatia vimaji.
Haya ndio mambo ya uswazi bana.
Shwa, unaonekana kama unakaangiza kumbe kaeka humo ndani mmepiga dishi. Naelewa maisha ya Uswahilini.
Bana, Uswahilini kuna mambo sana Uswahilini. Mama Salama bana, sisi tunaomba tuondoke bana. Unaambia nini watazamaji?
Haya, inshallah. Kiukweli aminini. Vitu anavyofanya Latifa sijaona makosa yake.
Unamunga mkono.
Namuunga mkono ila akafanyie malengo. Sio aende akafanye mambo mengine ya kidunia. Akafanyie malengo.
Malengo.
Anawezekana akatoboa kupitia hii nyumba.
Bana mtazamaji, Mama Salama anakuambia Latifa akiwa makini atatoboa kupitia hii nyumba. Ina maana kwamba ameunga mkono 100% hii nyumba kwenda kuuzwa. Sasa wakati ujao ni issue ya misukule. Itakuwaje? Issue yetu ya misukule bado iko pale pale.
Wala haijapoa.
Tutaongea na mama yetu hapa, atatupatia mipango kadhaa jinsi ilivyo na namna misukule itakavyotolewa kwenye hii nyumba, maana bado tunamtafuta Hasani bana na tutampata. Mama Salama, kila la heri bwana.
Haya, asante.